Kwa majina naitwa Radhia Omary, nakaa Gongo la Mboto, Urongoni B. Wenye nyumba bwana, yani shida ya wenye nyumba hawapendi wapangaji wawapite kiuwezo kichochote, yani shaelewa. Kwao kama wenye nyumba yani wawe na lugha nzuri kwa wapangaji wao. Wakiwa na lugha mbovu, watu wengine wanashindwa hata kupanga hiyo nyumba, yani inakuwa yani tafrani.
Ushawahi kupanga?
Eh, nimepanga.
Limekukuta hilo?
Eh, imenikuta.
Umemzidi nini mwenye nyumba yako?
Hata kimawazo pia. Anaweza kawa mtu mkubwa lakini kimawazo ukampita, wewe ukawa mdogo kimawazo ukampita.
Unalipa kodi kwa wakati?
Eh, nalipa kodi kwa wakati.
Unafanya usafi au unawasema tu?
Eh. Yani nipo vizuri kwa kila kitu.
Mbona kuna wenye nyumba wengine wako vizuri?
Ashindwe yeye. Eh?
Kuna wenye nyumba wengine wako vizuri.
Wengine wapo vizuri hawana shida. Yani ndio maana nikwambia nilipanga. Yani nimepanga tuseme. Nilipohama kuna hizo changamoto. Unaweza ukawa na kila kitu lakini mwenye nyumba akawa tu na chuki zake binafsi. Ila ukiona kama mfano mtu design hiyo, unaachana naye tu. Unafuatilia maisha yako, maisha mengine yanaendelea. Kama watu walimwengu wanasema nyumba ya mpangaji ipo mfukoni mwake mwenyewe. Unatafuta nyumba nyingine unahama.
Ila unafahamu namna ambavyo wamepata changamoto kwenye kujenga hizo nyumba zao?
Sawa, hata kama wamepata changamoto leo kwake, kesho kwangu. Kesho yeye atakuja labda kausha damu atamchukulia nyumba yake. Atakuja kwangu mimi na mimi nimejenga, na mimi nimfanyia leo nifanyia yeye, sio kweli.
Ya kweli ya?
Eh, ya kweli.
Kwa lipi la kuambia?
Akwambia waache majivuno kwa kuwa wamejenga, wawapende kwa kila, wampende kila mtu.